Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja jioni hii hapa tuanzie pale nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba maelfu wanahofiwa kufa kwa kimbunga Mayotte. Waokozi wanakabiliana na wakati mgumu sana katika juhudi kubwa za kuwafikia manusura wa kimbunga kibaya kilichopewa jina la Chido ambacho kimekumba kisiwa cha Mayotte ambacho kipo katika himaya ya Ufaransa katika bahari ya Hindi. Katika kisiwa hicho idadi kubwa ya nyumba katika maeneo tofauti zimeporomoka vibaya. Taswira kutoka katika maeneo hayo ya Mayotte ambacho zimeonyesha matukio ya uharibifu wa kimbunga hicho pamoja na marundo ya vifusi. Msemaji kutoka katika idara ya ulinzi wa raia wa Ufaransa Alexander amesema kwamba upepo mkali ulikuwa na nguvu za kipimo cha zaidi ya kps 200 na umesababisha baadhi ya maeneo yashindwa kabisa kufikika. Amesema kila dakika na saa ambayo inayoyoma ina umuhimu mkubwa katika juhudi za uokozi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron yupo katika mipango ya kufanya mkutano wa dharura wenye lengo la kutafutia ufumbuzi mkasa huo. Shirika lenye wajibu katika masuala ya hali ya hewa la Ufaransa limesema kwamba kimbunga hicho ni kikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 90. Mayotte ina wakazi wapatao takriban 321,000 na inaundwa na visiwa viwili vikuu katika maeneo ya karibu, ukiwa na ukubwa zaidi ya mara mbili katika jiji la Washington DC. Kwa mujibu wa picha kutoka katika vyombo vya habari ndani ya Ufaransa, wanasema hali ilivyo kwa sasa ni kwamba mabaki ya mamia ya nyumba ambayo yanaonekana kutawanyika kando ya vimilima, minazi mirefu imeanguka, paa za majengo pamoja na hospitali zimefurika maji. Kiwango kamili cha majeruhi pamoja na uharibifu katika kisiwa hicho ambacho kipo kati ya Madagascar pamoja na Msumbiji bado hakijafahamika, ingawa inaelezwa kwamba inaweza ikawa ni mamia ya watu ama pengine ikawa ni elfu kadhaa, na kwamba pamoja na hayo kwamba kutakuwa na changamoto ya kupata takwimu halisi kwa kuwa baadhi ya familia zimekwisha fanya mazishi ya wapendwa wao. Mkuu wa kisiwa hicho ameeleza kwamba na amenukuliwa akisema kwamba sitaweza kuhesabu idadi ya vifo kwa sababu mila za Waislamu ni kuzika watu ndani ya saa 24 ambayo ni wazi mkuu wa Mayotte atahoji. Na kwa hivyo basi itakuwa ni vigumu sana kuwa na idadi ya mwisho, lakini nadhani athari hii ni kubwa zaidi, alisema afisa huyo mwandamizi. Jean Podars ambaye ameongoza shirikisho la kitaifa la wazimamoto kwa Ufaransa amesema kwa siku ya Jumatatu hii uwanja wa ndege mkuu wa Mayotte ulisalia kufungwa kwa raia kutokufanya safari za ndege, huku mashirika ya misaada ya kiutu yakiwa katika juhudi za kusaidia watu. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Ufaransa, tunaambiwa kwamba Mpox imeendelea kuenea nchini Kenya. Ugonjwa wa homa wa nyani ya Mpox umeendelea kuenea nchini Kenya, huku Wizara ya Afya ikirekodi wagonjwa watano wapya. Wanasema kwamba miji yenye shughuli nyingi za usafiri hasa za kutoka nje ya nchi inaripotiwa kuathirika zaidi nchini, huku Wakenya wengi wakikosa taarifa muhimu kuhusu ugonjwa huo. Wizara ya Afya Kenya imethibitisha wagonjwa wapya ambao wamekutwa na ugonjwa wa Mpox, hatua ambayo inafikisha jumla ya wagonjwa walioathirika kupatikana katika kaunti 12 nchini kote. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, waziri wa afya wa nchi hiyo amesema visa hivyo vipya vimeripotiwa katika kaunti mbili, vitatu vikirekodiwa katika mji wa Nakuru na viwili katika jiji la Mombasa, pwani ya Kenya. Waziri huyo amesema tangu kuthibitishwa kwa ugonjwa huo nchini mwezi Julai mwaka huu, zaidi ya wasafiri milioni 2.2 wamechunguzwa kwenye sehemu za mipaka mbalimbali nchini Kenya. Kufikia sasa, maabara ya kimataifa ya umma imepokea sampuli takriban 322 za kufanyia vipimo. Sampuli 28 zimebainika kuwa na ugonjwa huo na zingine mbili zinasubiri kufanyiwa uchunguzi wa kina. Kati ya wagonjwa 28 waliopatikana na ugonjwa wa Mpox, mmoja amefariki, wanane wanaendelea kutibiwa, wawili wamejitenga na 17 wameshapona. Kenya inasema kwamba ina nafasi nzuri ya kudhibiti ugonjwa huo. Mary Muthothi, katibu mkuu wa afya wa umma, ameeleza. Amesema kwamba ni muhimu kutambua kwamba uchunguzi ni muhimu katika maeneo hayo ya mpaka ili tuepuke Kufurika na watu ambao pengine wana dalili za ugonjwa huo ambao wanakuja nchini bila kutambuliwa, amesema. Pia maafisa wa afya katika kaunti ya Nakuru wamewekwa katika hali ya tahadhari kufuatia kuthibitishwa kwa visa vitatu vipya vya Mpox katika kaunti hiyo. Dereva wa lori aliyewasili kutoka Rwanda ni mmoja waliopatikana na ugonjwa huo. Kulingana na mkurugenzi wa afya ya umma katika kaunti ya Nakuru, Elizabeth Kiptoo, amesema kama ni sehemu ya kimkakati ya kukabiliana na maambukizi, wanamfuatilia dereva huyo wa masafa marefu na wametambua eneo hilo kama lililo katika hatari kubwa ya maambukizi. Aidha, anakuambia wameanzisha vituo vya dharura vya afya ya umma ili kuratibu juhudi za kukabiliana na ugonjwa huo, kuchukua hatua mbalimbali za haraka, kufuatia mawasiliano pamoja na kuimarisha ufuatiliaji. Serikali inasisitiza tahadhari. Wagonjwa wanaoshukiwa au kuthibitishwa kuwa na Mpox mara nyingi huwekwa chini ya uangalizi wa karibu. Wizara ya Afya imesema kwamba inashirikiana kwa karibu kabisa na serikali katika kaunti na wadau wengine kutoa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo pamoja na umuhimu wa kuzingatia hatua ambazo zimewekwa za kuzuia maambukizi. Hatua za kudhibiti maambukizi ni kama vile kuongeza uhamasishaji kuhusu dalili na njia za kukabiliana na ugonjwa wa Mpox, kuepuka mawasiliano ya moja kwa moja na watu walio na dalili za ugonjwa, kuhimiza usafi wa mikono na kuimarisha mifumo ya huduma za afya. Awali, mkurugenzi mkuu wa afya Dr. Patrick Amoth alionya kuhusu aina iliyopo ya Mpox. Amoth amesema kwamba aina hii mahususi ya Mpox inaitwa Eclet 1B ambayo inaweza kuambukizwa zaidi na ni mbaya zaidi katika suala la muundo wa ugonjwa huo, na ni muhimu zaidi kwetu kuelewa tunachopambana nacho. Kenya kama ni nchi nyingi katika bara la Afrika imejifunza kutoka kwa janga la Uviko 19 na wametumia ujuzi huo wa dharura kukabiliana na ugonjwa wa mlipuko. Kadhalika, ushirikiano wa kimataifa pamoja na mashirika kama vile Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Afrika cha CDC pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO yametoa rasilimali pamoja na mafunzo maalum kuhusu namna ya kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Kenya kama ni nchi nyingi katika bara la Afrika imejifunza kutoka kwa janga la Uviko 19 na wametumia ujuzi huo wa dharura kukabiliana na ugonjwa wa mlipuko. Kadhalika, ushirikiano wa kimataifa pamoja na mashirika kama vile Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Afrika cha CDC pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO yametoa rasilimali pamoja na mafunzo maalum kuhusu namna ya kudhibiti magonjwa ya mlipuko.